Kuamini kuzungumza mauti, na mauti ndiyo mlango wa siku ya Kiyama, si mauti peke yake. Kwa ila lau mtu ajua anapokwenda hakuna mtu angekuja kufa. Yaani ukiuliza sababu ya limadha nakhafu min almaut, utapata sababu za kimsingi ni kwamba hatujajiandaa sawa sawa, hatuna hakika ya kule twendao. Kwa hivyo hatuna ujasiri wa kufungua mlango kuingia mahali ambapo hatupajui tunapoingia ni wapi. Bal insanu ala nafsihi basira, tunajijua zile taksiri zetu, upungufu wetu. Sasa tuogopa mauti kwa sababu kule tunapokwenda kuna hisabu. Hisabu ndo inaotengeneza maisha ya wanadamu, na ndio utamkuta mtu akitaka kukimbia majukumu, kitu cha kwanza akanusha siku ya Kiyama. Na ndio utapata wanaomkanusha Mungu na wanaomkubali Mungu lakini wakanusha Kiyama, au upande wa pili ni wengi zaidi. Utaona kuna wengi walikuwa wakiamini Mwenyezi Mungu, lakini ikiadia masala ya siku ya Kiyama walikuwa wakikataa. Ndio Mwenyezi Mungu akanena, bal yuridul insanu liyafjura amama. Aya nyuma zasema akanusha kufufuliwa. Mwenyezi Mungu akasema bala qadirina ala an nusawiya banana, licha kumfufua yeye hata kumrudisha zile fingerprints zaidi zile zile alizokuwa nazo duniani tutamrudisha nazo. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu atoa ta'lil, lamu ta'lili hiyo? Kwa nini mwanadamu ang'ang'ana kukataa siku ya Kiyama? Bali yuridu al-insanu liyafjura amama, ataka kuwa tarebe kwa lugha za kikwetu, kwa tarebe yani hana masuhulia, afanye atakacho. Ukimsimamishia kwamba kuna hisabu kesho, ushamtia dhiki katika raha zake za dunia. Sasa turudi kwenye mada, tunapozungumza maudhui ya liqa'ullahi fil mandhuri alqur'ani, kukutana na Mwenyezi Mungu ni maudhui ambayo sehemu yake kubwa yatuwasilisha na siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama ina mchango mkubwa katika maisha yetu, licha kuwa ni itikadi twaamini, la ni msukumo wa tunayoyafanya ama tunayoyaepuka. Na hapa ndipo kunapokuja umuhimu wa Waislamu mara nyingi kukumbuka siku kama hizi. Ndio Bwana Mtume akatwambia, udhkuru hadhima ladhat, kithirishani kukumbuka kinachoharibu raha. Maanake mtu aweza kukezia kuteka furaha, ukimtajia mauti raha zote ufanye nini? Potea. Ndio maana hadmu huvunda kila ladha. Udhkuru hadima ladhat, kithirishani kukumbuka kile kinachovunda ladha za nafsi na hawa. Ni nini? Almaut.